Karibu sana kwenye Wanawake Live, kipengele chetu cha Wadada Center kwa mwaka huu 2020, na ni kipengele ambacho kinawahusu wafanyakazi wa majumbani, sekta ya kazi za nyumbani. Na tunasema hii ni ajira kama ajira zingine, kazi za staha kwa wafanyakazi wa majumbani. Kwa hivyo leo tutamsikiliza katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa majumbani CHODAWU, Mr. Saidi Wamba. Hapa anatukumbusha tu mambo machache ya msingi kuhusu haki za wafanyakazi wa majumbani, lakini na hii sekta kabisa kwa ujumla wake ya kazi za nyumbani, jinsi ambavyo tunapaswa kuichukulia. Karibuni.
Mahusiano ya mfanyakazi na mwajiri wake yanatokana na utaratibu wa kisheria. Na kwa hiyo mambo yote ambayo yanatendeka ya kimahusiano baina ya mfanyakazi na mwajiri wake lazima yafuate sheria. Kama nilivyosema, wafanyakazi wa majumbani ni sawa na wafanyakazi wengine wowote wale, na sheria inawatambua wafanyakazi wa nyumbani kama ni wafanyakazi. Kwa hiyo vitendo vyovyote vile vya kuwatesa, kuwanyanyasa, kuwapiga, kuwadhalilisha kwa namna yoyote ile ni vitendo ambavyo havikubaliki. Na kwa sababu vitendo hivyo havikubaliki, tunafikiri turudie mara nyingine kuwaambia waajiri kwamba ziko njia nzuri za kuweza kurekebisha matatizo ya mfanyakazi wako kuliko kuchukua hatua ya kumpiga. Kwanza ni kitendo kinakwenda kinyume cha yale mahusiano ya mwajiri na mfanyakazi wake, lakini pia ni kitendo kinyume cha sheria za nchi. Ni kitendo cha kihalifu cha kumpiga mtu ni sawa na uhalifu mwingine wowote ule. Kwa hivyo mimi naamini ili kujenga mahusiano mema na kujenga nyumba imara ikimuhusisha pia mfanyakazi wa nyumbani, maana ni sehemu ya nyumba hiyo huyo mfanyakazi, ni lazima kila upande uheshimu haki za upande mwingine. Mfanyakazi ana haki ya kuheshimu kwamba hapa ameajiriwa na anatakiwa kufanya kazi zake kama inavyotakiwa, lakini mwajiri pia aheshimu kwamba yule aliyoko nyumbani kwake si mtoto wake, si ndugu yake, si dada yake, yule ni mfanyakazi. Na kwa hiyo amtendee kama ambavyo mfanyakazi mwingine anastahili kutendewa mahali pengine pa kazi, au kama yeye ni mfanyakazi vile vile, yale ambayo anatendewa yeye kule kazini kwake ndio anayopaswa kumtendea mfanyakazi wake wa nyumbani. Sasa tujiulize, kweli kupigwa ni sehemu ya mambo ambayo yanatakiwa kutokea katika sehemu ya kazi? Yeye mwenyewe akifanyiwa hivyo kama mwajiri, kama mwajiriwa mahali alikoajiriwa atajisikiaje? Nadhani dunia nzima itajua siku hiyo kuna mfanyakazi umepigwa mahali. Lakini kwa wafanyakazi wa nyumbani, kwanza ni ndani kwa ndani, pili anachukuliwa tu poa katika kila jambo, inaonekana ni kitu cha kawaida, haipewi uzito. Sasa tunasema jambo kama hilo likitokea, na sisi tukipata taarifa kutoka kwa wanachama wetu, kwa kweli tutachukua hatua zote mbili. Kwanza ya kisheria, ya kikazi, kufuatana na sheria na taratibu za kazi, lakini pili hatutasita kumpeleka mwajiri kwenye vyombo vya kisheria, na kama mfanyakazi mwenyewe ataridhia hiyo hali, tuko tayari sisi kumsaidia mfanyakazi kufikisha taarifa zake kwenye mamlaka ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Tunatakiwa tukomeshe jambo kama hili. Ni jambo la kinyama, si la kiungwana, ni jambo la kishetani kabisa. Ndio mambo ambayo baadaye yanazalisha vitendo vibaya zaidi. Kwa mfano, unakuta baadaye wafanyakazi hawa hawa majumbani, wewe umempiga, anakuvizia na wewe umeondoka, naye anapiga watoto wako huku nyuma, anaharibu vitu vyako, anafanya chochote kile. Sasa hii matokeo yake ni mabaya, na mimi ningefikiri waajiri wangefikiria mara mbili tatu kabla ya kuchukua sheria mikononi ya kumpiga mfanyakazi wake kwa kosa ambalo pengine wangeweza kuvumiliana na wakaweza kwenda, kwa sababu maisha ni kuvumiliana. Na yule ni binadamu amefanya kosa, na wewe pia uangalie, na wewe ni binadamu, na wewe kuna wakati unamkosea. Sasa na yeye akuchukue akupige, haiwezekani. Mahusiano yakiwa namna hiyo hayatakuwa mema. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri nirudie tena na tena kwamba kumpiga mfanyakazi ni kosa la jinai. Kumpiga mfanyakazi ni kosa katika mahusiano ya kikazi, lakini pia si kitendo cha kiungwana. Haya mambo yote matatu hayo ukiyafikiria, nadhani Hutaendelea na hatua za kumnyanyasa mfanyakazi wako. Nataka mfanyakazi yule ajisikie yuko nyumbani kwake. Kwa mfano mfanyakazi ambaye anaishi hapo, analala hapo, anaamka hapo, analala hapo. Hivi unapompiga yuko humo ndani, analala hapo, kesho tena yupo, kesho. Afadhali yule ambaye anarudi nyumbani kidogo, anaweza kwenda huko akaburudika huko nyumbani, akamaliza matatizo yake huko kwa namna yote ile ambayo anafikiri itampa faraja, afadhali. Lakini sasa yule ambaye yuko pale pale, mazingira ni yale yale, anakuona tena wewe yule yule uliyempiga asubuhi, jioni, usiku mpaka kesho, inamuumiza sana kisaikolojia, na huyu ni binadamu. Kwa hiyo nadhani hili jambo tukiliangalia kwa misingi hiyo, tunatakiwa tuliache, waajiri waliache kabisa hilo. Na nitoe wito tu kwa wafanyakazi, na wao wajitahidi kutowaudhi waajiri wao, ingawaje kuudhi adhabu yake sio kupiga, lakini pia kama inawezekana kuepuka kumuudhi mfanyakazi na mwajiri wake, basi asitende kitendo kama hicho.
Wanawake Live.